Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako kwenye dhiki ya namna hiyo, maandiko yanatuambia yule malaika aliyekuwa amewatangulia na ile nguzo iliyokuwa ya moto wakati wa usiku mbele yao na nguzo ile iliyokuwa ya wingu wakati wa mchana iliondoka mbele ya wana wa Israeli ikaenda nyuma yao. Sema tena amen. Ikasimama katikati ya jeshi la Wamisri na jeshi la wana wa Israeli. Kwa hiyo nguzo ikawa pale, kukawa na giza upande ya Wamisri na kukawa na nuru upande wa wana wa Israeli. Sema tena haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Watakatifu, Bwana asifiwe. Malaika akaenda nyuma yao, ile nguzo ikawa nyuma yao. Ninaongea na watu wa Mungu. Watu huwa wanadhani kuna mambo yanatokea kwao kana kwamba Mungu wakati huo hayupo. Mungu ana mahesabu ambayo shetani na majeshi yake huwa wanashangaa. Ingekuwa rahisi ile nguzo iwe daraja, wana wa Israeli waingie kwenye daraja waanze kuvuka bahari. Sema tena haleluya. Lakini nguzo walioitegemea, iliyowamulikia, walioifuata, waliokuwa chini yake, imehama mbele, imekuja nyuma yao. Wana wa Israeli, mashaka ni makubwa. Unafahamu wakati uko kwenye jaribu zito ni kama maji ya pua. Huwa uonage kama kuna msaada, uonage kama kuna walinzi. Kwa hiyo hata nguzo inapohama, wao hawaoni kama ni uhuni msaada, wao wanalia tu. Mungu anamwambia Musa, nyosha fimbo. Alivyonyoosha fimbo, ile bahari ikagawanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nyote simeshasoma hiyo story. Ulishawahi kusikia Musa anawaambia wana wa Israeli, ingieni baharini, ingieni hapo? Sikilizeni nikwambie hivi, wakati shida inatokea, shida huwaga inawapa akili watu. Ile bahari imefunguka, hakuna aliyewahi kuona bahari imefunguka, ila wao presha ya majeshi ya Wamisri iliwatumbukiza tu. Yaani walitumbukia tu namna hiyo. Wa kwanza huyo katumbukia, wa pili huyo katumbukia, wa tatu huyo katumbukia. Yaani wametumbukia baharini. Alafu yani maandiko tu ndio yanaongea kwamba ile bahari ilikuwa ukuta mkono wa kuume na ikawa ukuta mkono wa kushoto, na pale wakapita katika nchi kavu. Hebu jiulize wewe, unaijua bahari vizuri, haujawahi kuona kabisa imeweka barabara. Wanaiona barabara mna inapita, yani barabara katikati ya bahari, wanapita wao, wanaona kabisa kuna vumbi, wanapita wanyama wao, wanapita watoto wao, wanakwenda tu, wanakwenda tu. Wakati wanakwenda wanaona na jeshi la Wamisri nao ni nini, limeingia katikati ya bahari, limeingia kwenye nchi kavu, wanakwenda pamoja. Mawazo yamewajaa moyoni, hawa watatuulia humu, hawa watu, maana walikuwa wanajua kama watu wenye akili basi ni Wamisri, kama watu wenye nguvu ni Wamisri. Maana yake hata bahari kufunguka, kama tukiamua kupigana, watakaopigwa ni wana Barabara yangu, lakini kwa adui yangu ni kaburi lake. Sema tena amen. Ndio maandiko yanatuambia hivi, Wamisri wakawafuatia wana wa Israeli kati ya bahari. Walipokuwa wanawafuata, wakaanza kuwakaribia. Jina la Bwana libarikiwe. Panapo zamu ya 4 ya usiku, maandiko yanatuambia Mungu akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo. Alipolichungulia akagundua wamewakaribia wana wa Israeli. Mungu akaondoa magurudumu ya magari yao, wakaanza kwenda kwa uzito. Hawa hawawakaribii hawa, wanasema tutawapata, lakini hawawapati. Wanasema tunawakuta, lakini hawawakuti. Wanasema tunawakamata, lakini hawawakamati. Jina la Bwana libarikiwe. Walivyoona wanakwenda kwa uzito, wakasema na tukimbie mbele yao, maana Bwana anawapigania Waisraeli kinyume chetu. Waliposema wakimbilie wawapate, ndio unakuta hao wana wa Israeli wameanza kuvuka, wameingia ng'ambo ya pili ya nchi kavu. Yaani angalia Mungu alivyokuwa wa ajabu, wameingia kati ya bahari usiku kucha, wakati wa Misri wanataka kuwakamata, wana wa Israeli ndio wameingia ukingoni. Hao wanavuka, hao wanavuka, hao wanavuka, hao wanavuka, hao wanavuka, hao wanavuka, hao wanavuka. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja. Wamevuka, wamemalizika. Wakati wanamalizika tu namna hii, Musa anawaona Wamisri wote. Unajua ile safari ni kama walivyoingia hivi wana wa Israeli na wale wa Misri, ni kama wote walijaa ndani ya ile bahari. Jina la Bwana libarikiwe. Bahari si ndio hiyo jamani? Kwa hiyo watu wameingia ni kama wote walijaa hapa katikati, wote wanatembea, hakuna aliyevuka. Haleluya! Angalia Mungu alipokuwa na mahesabu hapa, wana wa Israeli walipoanza kuvuka, wanavomalizika hapa katikati wamejaa wa Misri. Sema tena amen. Alafu Mungu anagundua ya kwamba sheria yake ni kwamba wanaotakiwa kupita kwenye nchi kavu na kukaa kwenye nchi kavu na bahari iwe ukuta mkono wa kulia na mkuta mkono wa kushoto ni wana wa Israeli. Alipochungulia hamna wana wa Israeli, automatic. Jina la Bwana libarikiwe. Hesabu zinakataa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kuna mahali wewe unaweza ukapita ni automatic, akiingia mwingine hesabu inakataa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Wamisri hawakujua hesabu ya Mungu kwamba unapomfuatafuata mwana wa Mungu umfuate kwa mahesabu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana jana nikakupa maandiko kwamba huyu amewekwa kwa ajili ya kuanguka na kuinuka wengi katika Israeli. Yaani wewe ukitaka uwe salama, ishi kama anavyotaka. Ukiwa kinyume chake, hesabu inagoma, utayeyushwa tu, utapotea tu, utaharibikiwa tu, utaangamia tu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Adui wakafadhaishwa, wakaharibikiwa. Kwanza wakati wanafadhaishwa hawajui kwamba ni Mungu anawafadhaisha. Jambo la pili, hawakujua kwamba Mungu anawaangalia. Haleluya. Alafu jambo la tatu, hawakujua kwamba bahari haiwafai wao.